Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yangu kamili naitwa Christopher Dickson Samuel. Haleluya.
Amina.
Sijui dada hapo naitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aisha. Wow, wewe hapo?
Naitwa Faraja.
Faraja. Safi sana. Una jina zuri sana. Faraja ni jina zuri sana. Unajua Mungu anapotoa majina anayatoa kwa sababu. Yaani Faraja unaweza ukawa faraja kwa watu wengine. Haleluya.
Amina.
Je, umeshawahi kuwa faraja kwa mtu mwingine? Umekuwa faraja kwa watu unaoishi nao?
Amina.
Amen.
Amen.
Vizuri. Dada Aisha, una umri gani mpaka sasa hivi?
Miaka 18.
Miaka 18. Wow. Ni miaka mizuri sana hiyo. Yaani dada hapo una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
20.
20. Ni miaka mizuri ambayo watoto wa kike sasa hivi wanaelekea kwenye mahusiano nini nini, yani mnakuwa na mambo mengi sana. Miaka 20, miaka 18 mnakuwa na mambo mengi. Je, una mpenzi?
Ndio, na mpenzi.
Wow. Wewe?
Ndio, ninaye.
Yaani miaka yenu hii ndio maana nikawaambia inaelekea kwenda kwenye wapenzi. Haleluya.
Amen.
Lakini sio jambo baya, lakini pia sio jambo jema kwa sababu bado umri wenu haujafikia nyakati nzuri za kuwa na wapenzi. Haleluya. Kwa sababu wapenzi wa sasa hivi ni wasumbufu sana, hasa huko duniani huko watu wanachafuka, watu wanateseka kwa sababu ya mapenzi. Haleluya.
Amen.
Umri wenu ni mzuri sana ambao unaweza ukamtumikia Mungu, mnaweza mkafanya kazi za Mungu, mnaweza mkawa mnamiminika mbele za Mungu, Roho Mtakatifu akawa anazungumza nanyi kupitia Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa nina kitu kidogo cha kuongea na nyie. Sasa sijui kama mpo tayari niwaongee na nyie.
Karibu, tuko tayari.
Asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuomba nikikusihi, e Yesu, usimame na watu hawa siku hii ya leo katika jina la Yesu. Hakuna mwingine tegemezi, ni wewe pekee Bwana. Ukawe mwokozi wa maisha yao kupitia injili hii ambayo Mungu umenituma mtoto wako nije niwatangazie. Baba, ninakuomba nikikuamini na nikikushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama nilivyowaambia jina langu ni Christopher. Kitu ambacho nimekuja kuzungumza na nyie siku hii ya leo ni kinatoka katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Sema Wimbo Ulio Bora.
Wimbo Ulio Bora.
Wimbo Ulio Bora 2 mstari wa 7 nao unasema, nawasihi enyi binti za Yerusalemu. Ninyi ni binti za Yerusalemu. Haleluya.
Amina.
Ninyi ni binti za Yerusalemu. Kwa hiyo Wimbo Ulio Bora unawasihi kwa paa na kwa ayala ya porini, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Haleluya.
Amina.
Jambo la kushangaza ni kwamba mapenzi hata kama yataona vema yenyewe, msiyachochee. Bwana sifiwe.
Amina.
Sasa hili ni neno ambalo limekuja kabisa muda mwafaka, muda mzuri ambao ninyi mnaweza mkalipokea na likawa uzima ndani yenu. Haleluya.
Amen.
Sasa ni nani ambaye yuko tayari kumpokea Yesu nyakati hizi na saa hii? Mko tayari wote?
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu ni mwema. Sasa mnaweza mkapiga magoti ili niweze kusema kuomba nanyi na mkifatiza maneno ya Mungu ambayo nimepewa. Haleluya.
Amen.
Shika mkono wako dada hapa. Sema, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Ninaomba siku hii ya leo.
Ninaomba siku hii ya leo.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba nikiamini.
Naomba nikiamini.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe na Bwana.
Amen.
Sasa ni kazi nzuri, hatua nzuri ambayo umeichukua. Hivyo inawapasa sasa mwanze kuhudhuria ibada kama mlikuwa hamjaanza kuhudhuria. Haleluya.
Amen.
Jina Faraja ni jina zuri sana, litakupeleka sehemu kama utalitumia vizuri. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Asanteni sana.
Amina.
Mbarikiwe.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Amina.
Amen.